Sana. Huyo mganga atafutwe, serikali na mkono mrefu haikimbiwi. Tuko live Supa Breakfast. Good morning familia. Morning to you pia.
Sawa sawa bwana. Sasa ni wakati wa wino mzito.
Kwenye wino mzito.
Sawa? Mengi sana yapo. Tutakuja kugusia mengine baadaye, lakini ya kampeni nitakuja kukupa baadaye.
Ya nini kampeni au?
Yapo
Ya kutosha.
ya kutosha tu kwenye wino mzito.
Sawa. Sawa.
Sasa wacha twende kwenye huduma za jamii. Moja kati ya licha kwa mimi ni mwandishi lakini mwananchi tena wa kawaida.
Mwananchi.
Moja kati ya mambo nilikuwa nafuatilia mimi binafsi kwa sababu nilikuwa napenda atokee ni swala la mwendo kasi hapa Dar es Salaam.
Nani basi? Ala.
Bwana, mzigo uko namna hii. Waziri Ulega nilimwona takriban mwezi wa 6 au wa 7. Lakini kama wa 6 au wa 5 kama sikosei, niko tayari kusahihishwa, akizungumza na wakandarasi mwendo kasi wa Chinese.
Ndio. Wakandarasi kuhusiana na kukamilika kwa mradi ule.
Kwa nini alizungumza nao? Mwezi wa 6 ilikuwa iwe mwisho.
Nakumbuka vizuri.
Baada ya mwezi wa 6 kusema itakuwa mwisho, wakaambia bana tumefeli, naomba tusogeze mpaka mwezi wa 8.
Wakaongeza muda. Mwezi wa 8 bana.
Hapa katikati wa 8, hapa katikati hakuna mvua, hapa katikati hakuna changamoto yoyote.
Wa 8 wa 9 ile. Okay.
Sasa baada ya hapo mimi mwendo kasi unapita kwangu, mimi nikaa kila siku nikipita naangalia wale wakandarasi.
Ndio. Unaangalia hali ikoje?
Najiuliza hivi kiongozi hapa tutatoboa kweli mwezi wa 8 huu?
Yaani wewe ulikuwa unapima kwa jicho la nyama sasa ulipokuwa unapita kwenye mradi wenyewe.
Lakini kwa kuwa mimi sio fundi, sawa, nikasema labda kuna miujiza ya ujenzi mwezi wa 8 unakuta kitu shwa, unabisha nini?
Ukawa unanyamaza. Kimetokea.
Kwani wewe ulikuwepo?
Ulikuwepo mpaka unabisha wakati wanapewa watu bwana muda fulani, haukuwepo.
Ulikuwepo? Mimi sikuwepo. Ila nikasema mwezi si bado, deadline si bado.
Ilikuwa mwezi wa 8. Leo tunazungumza tarehe ngapi?
Leo tunazungumza, leo ni tarehe 2 Septemba.
Septemba 2025.
Unajua duniani hamna tarehe 2, kuna tarehe 2 na tarehe mosi.
Tuna tarehe 2 na tarehe mosi. Ngoja kwanza. Labda ilikuwa mwezi wa 8 2026.
Juzi tarehe 31 Jumapili mwendo kasi bidi imeshakamilika, watu wakabidhiwe lami.
Mzigo umekamilika.
Barabara sasa hivi Dar es Salaam. Kila siku huwa tunajiuliza hapa, hivi mkandarasi alikuwa anawaza nini kutindua lami za pembeni? Labda unajua kama nilivyosema sisi sio wajenzi. Lakini bado tukipita unajiuliza, huu mbona katindua huku pembeni afu kaacha huku?
Hivi vipi? Ngoja kwanza Samson Chazz. Wewe unazungumzia mwendo kasi ya wapi? Maana lazima tujue
Cha kwanza nazungumzia deadline ya maeneo yote ambayo ilitolewa, ni kwa maana kwamba umzigo mpaka Bunju sasa hivi ingetakiwa tu usikie
ambayo ilikuwa imetolewa kwenye mwendo kasi. Mwendo kasi inafanya kazi.
Cha pili
Ukitoka kwenye deadline ya mwendo kasi.
ya mwendo kasi
Na hiyo mwendo kasi ni hii ya Bagamoyo Road ndo ambao unaizungumzia.
Bagamoyo Road.
Ala, hapo sawa.
Yani ilikuwa ikamilike. Cha pili ambacho nazungumzia
Baada ya kutoka deadline, yani wakati ambao ulikuwa umewekwa, cha pili ni issue ya
cha pili ni issue ya mwendo kasi Mbagala.
Okay.
Kuna magari yameingia hapa juzi yana ukijani ukijani, yale magari yalivyoingia picha zikawa nyingi, wanasiasa wakatuambia mzigo unapiga mambo.
Nimeona. Mzigo unaanza kazi muda wote.
Sasa Mwananchi, Nipashe kote ipo.
Wanasemaje?
Nikiangalia Uhuru hapa labda iko kwa ndani na Habari Leo sioni. Wanasema hivi, wakazi Dar es Salaam wakerwa ahadi hewa UDART. Mkazi mmoja anaitwa Deogratias Kisinde anasema tumesikia mara kadhaa huduma ingeanza leo. Hakuna kinachoendelea. Mabasi tumeona yakiingizwa kwenye karakana tangu juzi. Ni vyema mamlaka ziwe zinatoa ahadi kitaalamu, sio kisiasa. Hiyo pia hapa uzinduzi wa mwendokasi Mbagala wa kwama. Sawa?
Au na sasa Nipashe.
Hawa ni Nipashe. Wakisema ahadi ya kuanza rasmi huduma ya mabasi ya mwendokasi kati ya Mbagala na Gerezani kupitia mradi wa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi PPP imeshindwa kutimia licha ya mabasi yao kufika tangu mwezi Agosti mwaka huu.
Mabasi 151 kati ya 255 yalitarajiwa kuanza kazi jana, lakini hali imekuwa tofauti, sababu ikitajwa kuwa ni kutokamilika kwa kituo cha kujazia gesi na mageti ya kisasa ya kukatia tiketi maarufu kama mageti janja.
Hiyo ndio sababu ya kukwama.
Sasa mimi napendekeza, hebu tusimame mimi na wewe hapo Lupokela, tuombe.
Alafu
Simama, simama hapo hivi tuombe.
ngoja kwanza. Yaani unataka tuombe kwa sababu ya
Tuombe Bwana aingilie kati, maendeleo yetu anayetufanyizia ashindwe.
kuhusiana na miradi
Mradi wa mwendo kasi kwanza, tuanze mwendo kasi.
mwendo kasi tu. Unazungumzia mwendo kasi tu.
Mwendo kasi tu kwa sasa hivi. Tukikuta kingine pia tutaomba.
Hatuwezi kukaa hapa hivi tukainama hapa.
Aishu
Tukainama hivi tuombe.
Tuiname.
Tu. Tupe baba.
Baba utusaidie huko juu. Maana sijui nani anatukwamisha. Amen.
Amen. Na mimi nataka niongezee.
Tukikuta kingine tena tunaomba.
Tunaomba. Lakini
Kwa sababu hii issue bila maombi sasa haiendi. Mabasi yameingia. Sasa inabidi tufanye hivi.
mzigo unakwama wapi?
Mzigo unakwama wapi? Vitu vimeingia tu. Yaani sasa juzi hapo tena ndio ulienda kuzindua biashara saa 24.
Ndio.
Isn't it?
Isn't it?
Tunakwama wapi?
Lakini hivi kwa ule mzigo ulivyokuja kule, kuna mabadiliko yatatokea kwenye milisho mingine ya mwendo kasi?
Yaani ile pale, umesikia?
Hapo ongea taratibu kidogo.
Hapa nikwambie.
Baada ya ule mzigo kuingia.
Kwanza mwendo kasi serikali ilifanya kitu tunaita yani ni kama mapinduzi fulani hivi. Ni kama ilikiri kwamba ule mradi wa mwanzo kama umefeli. Kuna mtu alichorachora katuni akionyesha watu kibao wanaingia kwenye mwendo kasi. Mitandaoni wakawa mkuu wa mkoa akasema, nimeona mtandaoni mkuu wa mkoa kwamba hii biashara inazidiwa na watu. Watu wakasema mwendo kasi ndio biashara kwanza kuonekana inazidiwa na watu.
Na yaani kiufupi ni hivi, biashara ili changamke inahitaji wateja.
Inahitaji wateja. Sasa wateja wamekuwa wengi.
Wateja wamekuwa wengi, inafanya biashara itake kufa. Kwa hiyo walivyosema hivyo.
Sasa baada ya pale mabasi yalivyokuja watu wakasema mwangaza si ndio huu?
Lakini zile ni za mlisho nyingine,
Hizi
sio mlisho huu. Yani sio mlisho huu. Kwa mfano mlisho wa labda Kimara, Moroko.
ndio tunaanza na hizo kwanza. Hicho ni kielelezo. Unajua lini eneo korofi blaza?
Mbagala nafahamu.
Hivi unajua ushafika Mbagala?
Nishafika. Namna ya kwenda najua.
Kuna namna kufanya utafiti kwa watu na nani sana Mbagala hapa Dar es Salaam. Wanapenda sana Mbagala.
Wanapenda sana kuishi kule. Nafahamu.
Mambo kule bwana ni mengi sana. Sasa huu ni mtihani.
Mambo ni yani mambo yamechangamka fulani. Kwa hiyo wameandika Nipashe.
Nipashe wameandika uzinduzi mwendokasi wa kwama, wakazi wa dawa kero na ahadi hewa za UDART.
Alafu Mwananchi.
Hii inapelekea watu sasa, wewe ukiongea kitu hawakuamini, inakuwa sio vizuri. Na hizi sasa nyakati za kampeni hizi, wewe ukituambia hiki kitafanyika, afu tukifika hakipo.
Kweli. Yani hao hapa wanakwamisha baadhi wenzao sasa.
Hii ndio nasema hapa bila maombi hapa.
Lakini sikiliza.
Haya ni maombi blaza.
So ameshasema ya mambo yatakaa vizuri mjomba, kuna vitu vinarekebishwa. Basi sisi tusubiri yetu macho. Mimi nafikiri kwa sababu mambo yanafuata taratibu. Samson Chazz, Nipashe waambie bwana Nipashe na Mwananchi na hao wananchi waliotoa maoni wamesema sababu ni nani zinaekwa sawa, sijui mageti janja na nini.
Sikiliza. Sikia nikwambie. Mkuu wa mkoa siku ile alipofika Albert Chalamila aliongea kwa mshtuko mkubwa sana na uchungu kwamba ameona mtandaoni inafitika basi, watu wanavyolivamia basi Tanzania mwizi.
Alivyoenda Kimara sasa au?
Tushakuona mwizi ameiba eneo fulani inaitwa Msichoke. Kuna eneo fulani enzi hizo inaitwa Msichoke bwana, akitokea mwizi kitu anatufanya kama kuna wezi ile eneo wanaenda kusimuliana mbele huko safari bwana pale msibe. Yaani basi likifika na kaidi. Afu hii
Nikatokea picha kuna jamaa kakaa juu ya basi, sijui ulimuona yule. Alikuwa amekaa juu ya mwendo kasi juu pale, yani gari inapanda kwenye ile ubungo pale.
UDART isha ili eneo hapa lilishabadilishwa mpaka director. Na ushafanya kipindi
Nilienda kupiga kipindi pale miaka hiyo, afu nikaja nikapiga pia na afisa uhusiano wao.
na mkurugenzi. Sasa unajua maswali mengi huwa yako hapa. Serikali inatoa fedha. Mkandarasi unamwona kazini. Mabasi yananunuliwa.
Sasa hii hapa hii si ya ile ya kampuni nyingine Sam.
Haya yalokuja haya.
Kwa hiyo PPP imekwama.
Haya ndio maana nakwambia hiyo ni ya kampuni nyingine inayojitegemea kwanza, lazima ujue.
Hii kampuni sasa haina shida. Shida unaambia iko kwenye mageti ya kukatia nau, ya kukatia tiketi.
Kwani kwa hiyo miundombinu haikuwa imekamilika ya kuingia kwenye vituo yenyewe.
Tuo.
Kwa hiyo sasa hapo umezungumza mawili. Umeanza na issue ya huku, ukaja na issue ya huku.
Cha kwanza hiyo issue Mheshimiwa Waziri alituambia, Mheshimiwa Ulega, bwana mzigo mnakabidhiwa mwezi wa anyways. Au si tuache.
Sawa bana, sisi tusubirie nani.
Unajua mambo pia ni magumu.
Hichi kipindi bana.
Ya mambo ni magumu sana.
Lakini hayo yote bana yameandikwa kwenye magazeti.
Imeandikwa wala hatujaandika sisi. Sasa kwingineko, ruksa hospitali kutumia tiba asili kwa wagonjwa.
Hatujaandika sisi.
Kwa hiyo ukifika pale bwana ukaletewa mzizi fulani hivi.
Mzizi wa nini ile kwa mfano mwarobaini, unajua mwarobaini?
Hivi mpaka hapa nitajie aina ya dawa unazojua za asili afu zinatibu nini?
So mtaalam sana sasa.
Mimi naweza kukutajia.
Nitakuingiza chaka kama
Mimi naweza kukutajia. Kwa mfano kama vidonda vya tumbo vinakusumbua sana, ukipata mizizi ya mkonge ile ukaichemsha,
Sawa.
inatuliza.
Utakuja kuambiwa bwana umesomea wapi bwana mzee wa tiba asili?
Mimi sio kwamba ni mambo nimetumia pia.
Yaani wewe ulikuwa unatumia. Wewe bwana mimi hearsay.
Ukiwa unatumia asali kila siku kijiko kimoja, wewe mwili wako kidogo utakuwa uko vizuri sana masuala ya immunity.
Ndio. Alafu
Tiba ziko nyingi sana za asili. Sasa hapa wanasema bwana, serikali imeridhia dawa za asili kutumika katika hospitali 14 za rufani za kikanda nchini kutibu wagonjwa wanaohitaji hiyo huduma.
jino mbona hujasema?
Kwa hiyo ukifika, unajua kwa nini watu wengi sana wanaenda duka la dawa za asili? Ya maduka kwanza yanatisha, unakuta kuna ngozi fulani hivi.
Maduka tiba asili yanatisha.
Kuna fuvu fulani hivi sijui la kenge. Unaambia chukua fanya hiki.
Lakini wenzetu,
Sasa ili ukikuta bwana pale hospitali usije ukashangaa.
nakumbuka nilikuwa napiga story na moja mdau kutoka Tramepro wanaitwa hivyo, na moja kitu ambacho amewahi kunishirikisha, anasema kuna baadhi ya nchi za wenzetu ni kawaida sana kukutana na tiba asili hospitali pale, na wakati mwingine imekuwa kimbilio lao kwa mujibu wake. Sawa bwana, kumbuka aliwahi kuja pia hapa kipindi kile waganga waganga wanazungumzwa sana, alikuja hapa kama katibu wa lile shirika. Kaniambia hata ujuzi pia wao huwa wanauchukua kutoka huko kwa watu kama wa China huko, umeelewa bana eh? Umekuwa na ndio maana kawaida sana tukitazama movie zao tushangaa unakuta wana tiba zao fulani hivi za kiasili. Kwa hiyo sasa serikali wanasema bwana, mzigo unaweza ukapigwa hospitali pale fresh namna gani?
Anytime.
Kwa hiyo unaweza ukajaribu hizi.
Unaweza ukafika pale hospitali, unajua hakuna jambo baya.
Kama
Hospitali kuna baadhi ya kauli ukizisikia utajua umuhimu wake. Kwa
kuna kauli ukizisikia hospitali.
mfano daktari akikwambia pole ni nzito sana kuliko kuambia rafiki yako. Sasa akwambia da. Kwa mfano ndo umeenda kuchukua majibu.
Pole sana. Utapona.
Daktari anaanza da, pole sana.
Ngoja kwanza, majibu gani? Maana lazima
Majibu ya ugonjwa.
inategemea sasa na ugonjwa upi. Kuna majibu ya ugonjwa wengine fresh tu.
Blaza. Kwa mfano UTI alafu neno sugu. Unajua unaweza kuwa na UTI ikiongezeka huku mbele.
Somewhere.
Unajua kuna kwenye English kuna prefix and nini ile.
Da, yani Samson Charles.
Sasa ile neno la mbele ile. Yaani ukiambiwa una UTI alafu mbele sugu.
Kwa hiyo ukiambiwa pole.
Unaambiwa pole. Kuna kitu kinaitwa malaria sugu. Unajua kuna malaria zinapata kichwani.
Basi kama ni
Daktari akupa neno pole zito sana.
Mimi nidhani maana unajua yako mengi sasa ukienda pale alafu wakati wa majibu unaambiwa neno pole.
Sasa maana yake unaweza kuwa umekaa zako pale kitandani ukaona 140 140 na katiza bana, ngata ngata kidogo hiyo. Daktari nini? Ngata, tumeona hapa mambo sio.
Kwa hiyo nafikiri na mantiki lakini hilo.
Yaani ndo tunakoelekea huko.
Kwamba wakati mwingine itumiwe hiyo.
Unajua wakati mwingine bwana wahudumu wa afya tu tunawaombea kwa sababu
Nataka kuomba tena.
unaweza kuwa umetulia zako bwana, mpo kwenye ambulance na mhudumu wa afya akwambia Samahani mgonjwa, ambulance imeisha mafuta, inabidi ushuke ukimbie.
Tazame taarifa nyingine.
Sasa bana, DC aja juu wanafunzi kusafirishwa kwa bodaboda kwenda hospitalini. Kuna baadhi ya wazazi pia huwa wanatumia bodaboda, unajua, kusafirisha watoto wao kwenda shuleni.
Ni kweli. Na mimi wakati mwingine wanaona kama sehemu ya hatari sana, si ile ya mmoja. Unakuta mtoto ni mdogo sana, alafu bora awe peke yake, wako wawili au watatu, alafu sasa yule wa nyuma anamshika mwenzake.
Wako wawili. Unajua pia
Sio elewa vizuri Samson.
tunaweza tukawa tunalaumu jambo moja, sawa, lakini kuna maeneo shule ziko mbali sana. Kwa mfano hapa hapa
Dar es Salaam.
nenda eneo kama ni Kivule, ni wapi kule? Kuna eneo fulani kule jimbo la Kibamba pale.
Sasa ndio watoto watembee babu.
Ni mbali.
Sawa, sisi tumetembea miaka mingapi brother?
Atatembea sawa.
Cha msingi tubaki kwenye usalama.
Alafu kwenye kutembea, unajua ukiongea na hao wazazi, watoto ambao wanakuwa kwenye shida sana darasa la kwanza mpaka la tatu.
Kwanza tubaki kwenye hoja ya msingi.
Sisisitizi upande bodaboda.
Yaani cha msingi Samson mjomba, nisikilize.
Zamani
Unakuta ile bodaboda ina watoto watatu, huyu wa nyuma kamshikilia wakati kamshikilia yule wa mbele, afu wa mbele ndo anamshikilia dereva.
yani mzazi, yani uboda anachofanya ni kimoja, anachukua pesa ya mwezi kwa kila mzazi, labda huko anachukua labda kila mzazi 20,000 20.
Hapo watatu. Sasa mbaya zaidi unakuta watu wanaingia main road brother. Wale watoto wameshikana hivi. Ni serious. Mara kadhaa mimi nakutana nao.
Hilo balaa.
Au mwingine sawa, au watatu wanashikana hivi mshikaki, watoto wadogo, kwa sababu wetu wanatosha kwenye zile siti za bodaboda, hawapeleke hao. Hawa sasa hiyo tuiangalie. Lakini pia kuna ile mwingine unakuta yuko na mwanafunzi mmoja kamweka hapo nyuma. Ile pia mimi wanaogopa sana. Hata kama yuko mmoja ni kadogo, bora awe mkubwa hivi kidogo, lakini kadogo fulani hivi, kadogo janja, ndio wanasema sijui pre-unit, wengine sijui darasa la kwanza anashikilia boda hivi. Ile wazazi tuiangalie sana.
Sana.
So ile inaanza na sisi. Tukiweka usalama mzuri kwa watoto wetu itakaa vizuri. Bana, kwingineko nimeona pia mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makalla ameanza kazi rasmi bana.
Ashakuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Yes, alikuwepo hapa da hapa. Nakumbuka pige sana mishe na nini na vitu kama hivyo. Ametumikia mikoa mingi sana. Sasa hivi yuko Arusha pale, piga mzigo, na alikutana pia na viongozi wa dini. Kapiga nao story, kazungumza nao. Hivi kuna siri ya kukutana kwanza na nani eh? Muhimu sana. Lakini sasa nimeona pia jana alikuwa ameagiza ufungaji taa uwanja wa ndege ukamilike kwa wakati. Na ameweza kutoa agizo hilo bana jana hiyo, ambako mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makalla ameagiza mkandarasi anayefunga taa kwenye uwanja wa ndege wa Arusha kuhakikisha kazi hiyo inakamilika kwa wakati ili kuruhusu huduma za usafiri wa anga kufanyika saa 24. Na ametoa agizo hilo jana Jumatatu wakati akifanya ziara kushtukiza. Ziara nini?
Kushtukiza.
Hizi ni za msingi sana hizi.
Sana sana sana. Tushazoea.
Hata jikoni wewe shtukiza.
Chap chap tu.
Nyumbani pale. Ushafanya ziara za kushtukiza nyumbani, jikoni.
Sana. Jana nilifanya ziara ya kushtukiza. Nilipewa taarifa bwana gesi imeisha. Nilichofanya, nilichukua message ambayo nilimtumia mleta gesi.
Ukaangalia ilikuwa lini?
Nikaangalia ilikuwa lini, nikagundua hii hapa. Mambo mengine unajua mimi naongea unadhani unaweza ukaona nini na nini.
Samson Chazz, sio jamaa.
Hii hapa.
Mwandamizi, kwa hiyo na wewe ulifanya ziara kushtukiza.
Umeona? Hii hapa, umeona? Umeona hii hapa, angalia message hapo chini.
Eti ziara kushtukiza.
Ziara ni umeona?
Ya kushtukiza. Nimekuona
Isome tu, isome tu. Nimelipia
Tarehe 20.
tarehe 20 ndo nimelipa gesi mwezi wa 7.
Nimeona mwaka wapo imeisha tarehe hiyo hapo hiyo.
Gesi ikaisha jana. Sasa nilivyoambiwa gesi imeisha, ikabidi nichukue hiyo message ambayo nilimtumia naye niletea gesi.
Bwana wewe vipi?
Baadaye nikauliza watu wa nyumbani, hii gesi mnapikia makande? Au mnaota moto? Siku hizi da kuna baridi. Siku tatu mnawasha gesi naota moto kiongozi.
Eti mnawasha moto
Eh?
Kwa hiyo nikaja nikagundua gesi iliyonunua imekaa mwezi na siku 10.
Kaambia bwana vipi?
Gesi ambayo ilikuwa nakaa nayo miwili mitatu.
Miezi miwili au mitatu.
Mbona ziara zinavyosaidia? Kwa hiyo nilipofanya analysis
Ziara za kushtukiza. Ukagundua kwamba kumbe bwana, kumbe kuna mambo.
nikamwita mama, nikamwita na dada, nikamwambia sikizeni niwaambie. Hizi hela watu watokote. Mimi natumia ule mtungi wa
Ila mimi nimekuelewa. Umeona unavyoongea wewe? Ndio nakuletea kwenye uhalisia sasa wa hizi ziara za kushtukiza.
Ndio ziara zinasaidia brother.
Ndio muhimu huo.
Na analysis. Kwa sababu ziara, unajua mimi nilichofanya pia ni analysis pia. Kwa sababu na bahati nzuri polisi wamekanusha masuala ya container. Hebu na wataalamu wa bei za gesi waje watupe pia hizi bei.
Waangalie.
Unasikia sijui bei ziko juu sijui chini. Wake nikaangalia mimi nanunua lile kubwa hivi. Lile karibia 57,000 60 ile. Nikakaa mwezi kiongozi.
Wakati umezoea kuona lile kubwa
Linakaribia miezi mitatu.
gesi ya 57,000 sio ngapi, ushazoea inakaa muda mrefu.
Muda mrefu. Mimi nikauliza, au mnaotea moto?
Umeona imeisha mapema?
Maana mimi unajua moja kati ya jambo baya kwa sisi wafanyakazi Lupokela ni moja. Siku hizi kazini ni nyumbani, afu nyumbani ndo kazini. Sijui kama umeelewa.
Nakuelewa.
Yaani nyumbani kwako unaenda tu kubadilisha nguo ili uje kazini.
Urudi kazini.
Kwa hiyo sisi tulioajiriwa kazini ndo nyumbani, afu nyumbani ndo kazini.
Yaani muda mwingi unaweza kuutumia kazini zaidi.
Sasa hujui inatumikaje?
Lazima upate taarifa.
Nikamwita dada, nikamwambia dada, samahani, hai gesi mnafanyaga nini?
Na ukizingatia siku hizi umesema, na ukizingatia bei.
Bei tunasikia sijui ndogo, sijui kubwa, sijui ikoje, sijui bei za wapi huko. Sasa viongozi nao wajitokeze waseme hivi hizi bei kiongozi sijui elfu ngapi sijui.
Haya bwana, hebu tuondoke bwana. Sikiza, kwa hiyo cha msingi ni kwamba bwana amefanya hiyo ziara kushtukiza.
Of course Makala kule anajaribu kufanya hivyo, unajua kuvaa viatu vya Makonda kidogo na nini.
So hivyo yani mimi nafikiri hata hapa alivaa hivyo viatu, si ndio? Kwa sababu kama unakumbuka Makala na Makonda nani alianza Dar es Salaam?
Alianza Makala.
Alianza Makala. Alafu ndo akaja Makonda. Baadaye akarejea.
Alianza Makala, akaja marehemu Abasi na hisi.
Alirudia. Kwa hiyo nasikiliza, mimi nafikiri inawezekana. Na hata wakati anazungumza kama unakumbuka alisema watangulizi wake wamefanya kazi kubwa. Wakina Kenani, Makonda na wengineo, na yeye anaendeleza pale. Umeelewa eh?
Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo bana, lakini mwisho wa siku ametoa maagizo bwana kuweza kukamilika kwa wakati, na alipofanya ziara hiyo ya kushtukiza kwenye uwanja huo na amesema bwana maelekezo yake hayo.
Bana, kuna mdau mmoja anaitwa Salim Mohamed katika wino mzito amesema udhalilishaji wa madukani ukomeshwe. Anazungumzia udhalilishaji wa masanamu ambao wanawekwa madukani. Unakuta sanamu moja piskali hivi.
Yale uwepo wa masanamu kwenye maduka ya nguo hivi, sio?
Yanavalishwa nusu uchi.
Ndio na yako sana na mengine na hii nimeiona mara kadhaa ikizungumzwa. Kama unakumbuka Zanzibar kule ilipigwa marufuku.
Wanasema ni kama
Kama unakumbuka uwepo wa midoli ambayo inadhalilisha.
midoli. Yaani unakuta mdoli umeumbika hivi.
Afu
Afu umepigwa nguo fulani iko nusu mwili.
au mwingine kwa mfano ukienda Kariakoo pale unakuta ile mingi sana.
Mingi au unakuta mingi haina nguo.
Haijaveshwa. Sasa moja ya mwanamama nakumbuka Kariakoo.
Kama umekafilika hivi ukiukuta ule mdoli babu. Unaweza kupata na mtanziko kidogo.
Sasa mbaya zaidi mimi nachoshukuru kuna baadhi ya kina mama wenyewe wanaona haipendezi.
Huwa wanaifunika.
Utasikia bwana hii si sawa, itoe hapo.
Bana ukaandika.
Nafikiri vita inatakiwa ianzie kwao pia. Na ni kiuhalisia kabisa. Mimi binafsi naona si sawa.
Baki unajua ile pale inakuwa kama unamleta mtu. Mimi sijaona midoli ya kiume unajua. Ipo.
Ipo lakini uikuti ikiwekwa yani hovyo.
Ikiwa nani?
Mara nyingi watu wanachukua ile midoli kama sehemu ya kuvutia biashara, yani kwamba nguo kivaa inafanana hivi.
Hii ya kike ndo inawekwa.
Ndio inawekwa nje pale na nini, lakini tuangalie, kuna haja ya kuiangalia ile midoli. Wazee Gwajima si mambo yake haya.
Make huyu kwa barua aliyoandika amesema udhalilishaji madukani ukomeshwe.
Madukani.
Na ishu nyingine ya madukani mimi ambao labda tuombe watu.
Unajua kuna wale watu wanapenda sana kwenda kwa muuza duka kukaa mbele yake kupiga story. Sasa unakuta hilo duka ni la dawa kwa mfano.
Ndio.
Mtu unataka dawa yako
Unashindwa kuzungumza, nataka dawa ya ugonjwa fulani.
dawa ya miwasho katika maeneo ambayo unakaa kwenye kiti. Mijamaa imekaa pale inaongea
Wanaongea na muuza duka.
na dada Halima, dada yangu Halima auza duka pale Tegeta.
Wewe unashindwa hata kusema kuhusiana na ugonjwa unaoumwa, wakati mambo anatakiwa kuwa na usiri.
Unashindwa kumwambia
Kwa hiyo waache wakati mwingine ili watu wafanye kazi.
jamani, tokeni kwenye maduka. Hata maduka ya mange, mtu anataka kuagizia zake. Nani?
Inakuwaje?
Anataka anunue ili ajihakikishie usalama. Nyie mmekaa pale.
Mtu anataka namna kupata soksi pale dukani, anashindwa kununua.
Mnataka Mnataka akinunua mwanzo kusema kwa hiyo ndo anaenda.
Oh, anaenda nini? Inakuwa sio.
Ndo anaenda wapi? Ondoe kwenye maduka.
Bana, mambo yako mengi sana. Sasa harakati za kiuchaguzi zimeendelea, kampeni za hapa na pale, na vyama vingi sana vimefanya.